Uzuri wa kitu chochote unachokiona basi unatokana na maumivu ya watu wachache ambayo huwa yametokea. Na kama unavyoona kwenye video ambayo unaweza kuiona ni video kali sana nzuri, lakini jua nyuma ya video hiyo kuna watu wengi. Pengine wanaweza kuwa sio wengi kama unavyoona, lakini wamehusika kinoma noma kufanya video hiyo kukamilika. I got the whole team right here. I got Park G San, Director G, Colin, Anita. Hao ni watu wachache tu baadhi walioweza kufanikisha video hiyo kuonekana. Nafikiri ungetamani sana kujua mmoja mmoja alifanya nini. Let's go together.
You are my lover, popote ndakufollow.
Project ya Give More tumefanya kwa muda mrefu sana, lakini tunashukuru Mungu kwamba tulipoanza, tangu tunaanza kufanya kazi tulikuwa na mahusiano mazuri kuanzia timu ya director mpaka timu ya sisi wenyewe.
Nyimbo ambayo nimewahi kusikilizishwa ya Park Jisan ni nyimbo ya rap. Umeona? Sasa nyimbo aliyokuja kunionyesha ambayo anataka kuifanyia video ikawa ni R&B. Kwa hiyo nikawa nimeshangazwa sana na uwezo aliouonyesha kwenye hiyo track. Unaona? Kwa hiyo kitu kifanya niipende ile track na kuisikiliza zaidi. Kadri nilivyokuwa nazidi kuisikiliza ndio nilivyokuwa napata ideas za okay, hii video yake iwe hivi. Na nakumbuka nilikuwa napata ideas kabla hata sijamwambia kwamba hii inabidi tufanye video. Hata yeye mwenyewe hakuwa hana mawazo ya kufanya video na mimi.
Lakini katika changamoto za video sasa, changamoto za video ni nyingi of course. Changamoto inaanza pia kwa sisi wenyewe wasanii, kwa sababu ndani ya kazi hii kuna kurumbana, kupatana. Kurumbana pia ni moja kati ya changamoto, lakini changamoto nyingine pia hatukuweza kufikia malengo ambayo tumeyaplan, japo tumeyafikia kwa asilimia 90.
Kweli kabisa kuna vitu ambavyo nilikuwa na demand kuvipata ili video niweze kufanya kwa kujiachia zaidi. Lakini sasa kulingana na hali ilivyo tukashindwa kuvipata hivyo vitu.
Tunaamini hizi challenge ndogo ndogo tunaweza kuzi overcome ndani ya kazi nyingine, kwa sababu tunajua kabisa kwamba unapofanya kitu kimoja, unapoenda kufanya kitu kingine, kile kitu kimoja ambacho umefanya, yale madhaifu ambayo umeyaona huku, basi yale madhaifu utarekebisha ili kitu cha mbele zaidi kizidi kuwa kizuri.
Yako ya kazi, creativity inatokana na nini? Based on what? Environment, economic or what? Kwenye hii
Kwenye hii kazi. Hii kusema kweli creativity ilikuja tu kwa sababu mimi huwa kama nikipata ngoma afu nikaipenda huwa naisikiliza sana. Na maana hii ngoma nikawa naiweka kwenye speaker, yani ikawa inaimba muda wote, hata kama napika naisikiliza, nafanya nini naisikiliza, nafua naisikiliza, unaona? Kwa hiyo idea ilikuja tu na sikuweza kujizuia, yani kujipa mipaka kwamba idea hii nisiitumie kwa sababu uchumi mdogo. Yani nilifikiria tu hiyo ikaja, nikampa, nikachora script nikampa Park.
Niliamua kumchagua Good Beatus kuongoza hii nyimbo kama main director ni kwa sababu ya creativity na uwezo wake ambao mimi nilijua nao. That's why nikampatia hii kazi aifanye. Na ndio maana tukafanya naye kazi.
Ilikugharimu kiasi gani?
Kwenye gharama siwezi kuzungumza sana habari za gharama, lakini binafsi naamini ilinigharimu. Tu kwenye swala la video vixen, of course nashukuru Mungu, unajua kuishi na watu kuona mengi. Mimi mtu ambaye nilitarajia labda awe video vixen wa hii kazi sio yule ambaye ndo huyu leo tunamuona, lakini ni ile tu kwamba kwa sababu kufahamiana na watu na baada ya watu kuniambia mtu fulani anaweza, wakati huo mimi mwenyewe nikakumbuka kwamba okay, mtu fulani that's fine, anaweza kufanya hicho kitu, that's why yupo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mimi ndio nimefanya kazi ya kumtafuta video vixen. Kazi ya video vixen ikafanya mtu mwingine.
Kwa hiyo mara ya kwanza hakuwa yeye. Niambie reaction yake baada ya kumwambia yeye sasa kwamba sasa anahitaji wewe ndio uwe kwenye video yangu.
Of course.
How did she react? Yani alireact vipi?
Of course siku naenda kumwambia, alafu alivyo react, I was so surprised.
Kiukweli nijisikia vizuri kwa sababu sikutarajia na sikutegemea kama naweza nikachukuliwa mimi. Sikujua wameliziana nini kuja mpaka kunichukua mimi. Sikujua walivyokaa, sikujua walivyotenga kukaa, kujadili hayo mambo mpaka kuja kusema Karen anafaa katika hii nanilia hii video nini na nini, mimi sikujua.
Ni wakati gani ulijihisi umechoka kabisa kwamba da, Siwezi kuendelea na hii video, nimechoka. Ni wakati gani?
Ni wakati pale ambapo penye nafika nyumbani nakuta mama malalamiko, mama anaongea hili, mara wanaongea lile, mama sitaki mvae nguo fupi kwenye hiyo video, kama umevaa nguo fupi mimi hapa naomba uondoke. Hiyo kilikuwa kinanikera sana.
Kusema kweli katika hii kazi hakuna sehemu nimepata ugumu.
Hakuna hata mtu alikusumbua kumfanyia makeup?
Alinisumbua Park Ji sana lakini japo sio sana.
Sio sana. Alikusumbuaje? Yaani ilikuwaje mpaka kusumbua? Ulikuwa unaona nini?
Simsemi kwa ubaya lakini sura yake ni ngumu. Yaani huwa hapaki makeup kwa wakati. Yaani hafanyi scrub yani kwa muda sura yake. Kwa hiyo haijazoea ile makeup. Kwa hiyo ni ngumu. Tofauti na video vixen wake.
Yaani toka kazi inaanza hadi namaliza nahisi nimekimbia kilomita karibu 500.
500. Kukimbia kilomita zaidi ya 500 kwenye njoo, nenda, lete, chukua, fuata, hate hiki, hakukufanya kuchoka?
Kuna wakati najihisi kuchoka, lakini kwa sababu ni kazi na unaamini kazi itakuwa ni nzuri na itakuwa bora na lazima vitu viwepo hivyo. Na nikiwa kama rana kwenye hii kazi, ingekuwa ni majukumu yangu, lazima niyatimize. Director anakuambia fanya hiki, huwezi kumpinga, hujui anamaanisha nini nataka kufanya. Kwa hiyo lazima nitaenda tu nitafanya. Kwa hiyo sijaona uchosho wote kuchoshwa nani. Unadhani location zilizotumika zilikuwa sahihi?
Zinaweza zikuwa hazikuwa perfect sana, lakini nahisi zilikuwa ni zimekidhi mahitaji kulingana na mazingira ambayo tulikuwepo. Kwa hiyo zinaweza kwamba zilikuwa sio sahihi sana, lakini zikawa zilikuwa zimekidhi uhitaji. Kwa sababu jambo la msingi tulikuwa tunataka kulifanya ni kupata content na context, yani tupate uwiano wa story na kitu ambacho kinaonekana kwenye audio. Mtu akisikiliza, akiangalia video, anapata kitu ambacho kina kuendana kwake. Kwa hiyo inaweza ikawa haikuwa sahihi, lakini ilikuwa inakidhi mahitaji. Ukiambiwa utoe kipande fulani, yani hiyo isiwepo kabisa kwenye video, kwamba bwana bora tusingeenda, unadhani ungetoa nini?
Ningetoa kipande sijui ni wapi kule basi. Bwawa kule Mwenge.
Gumu bwana. There was a two part kwa sababu kwanza nakumbuka nilikuwa nimeenda Mwenge. Nimeenda Mwenge siku ya kwanza, the day before hiyo siku ya kushoot. Nikafika nikaangalia, nikapaangalia pale, nika survey, alafu nikamshtua mwanangu Park Jisa, nikamwambia Park, twende sehemu fulani. Tukaenda pia tukaangalia. Alafu siku ya kushoot ugumu kaja kutokea sehemu fulani. Unajua nimefika Mwenge jana, nimeenda mara mbili, nimeenda kuangalia, alafu nikafika. Haikuwa ugumu, haikuwa issue ya kuniumiza sana au ya kuniumiza, ila ni challenge. Director akaniita akaniambia njoo Bendi, nikamwambia naam. Akaniambia kitu gani ulifikiria kwamba ni cha muhimu sana hapa? I was like my God. Akaniambia kwa nini ulichagua hii barabara? Nikatamani nimwambie, kwanza nilikuwa na hasira, alafu akaniuliza ile swali. Nikamwangalia afu kwa amani nikamjibu, nikamwelekeza nini nilikiona kwamba ilikuwa hivi na hivi na hivi na hapa na hapa. Akasema okay fine. Lakini swali lile lilikuja, ilikuwa ni gumu kwangu kwa sababu swali lilikuja wakati mimi niko na bad temper, yani sikuwa na nilikuwa bado nina kinyongo vinyongo vyangu moyoni. So ilikuwa hivyo, lakini nje hapo nadhani ilikuwa everything was clear. Mara kadhaa nimekuona ukiwa unabishana na Park mkiwa kwenye sehemu fulani, labda Park anasema mimi nataka mwanga hivi, wewe nataka hivi. Unadhania hiyo inakupa picha gani wewe? Inakufundisha nini? Unapata wazo gani nyingine jipya kwa wakati mwingine?
Kwanza labda niseme kwanza kwa nini nilikuwa nang'ania ule mwanga ambao mimi nilikuwa nautaka. Kwenye ile scene ya chumbani nilikosa taa moja. Sawa. Studio kwa kuna taa mbili. Na picha ambayo nilipiga studio ni picha ambayo nilikuwa nataka chumbani. Unaona? Yeah. Kwa hiyo nikawa nang'ang'ania ile sababu kule nilikosa. Bora niipate studio. Ndio maana nikataka kupiga picha kama ya kule chumbani, kigiza giza fulani, sio white screen ionekane kabisa, yani picha ing'ae, hapana. Haikuwa vision yangu.
Ile scene ya Mwenge. Kati tuko Mwenge. Ya penye pale na chati, nika kama na chati afu mzee baba kaja kunipola simu ile kujua kama nina nini ile nina alafu mimi nikageukia vipi akaja kunikumbatia afu Yani la sana yani.
Kwa hiyo naamini ulipenda ile moment ya kukumbatiana.
Yeah.
Kwa hiyo ile moment ya kukumbatiana ilikuwa ni nzuri sana.
Kikubwa kwenye kazi hii kilichonifurahisha sana kuliko kitu kingine ni kazi ya studio. Nilifanya kazi hii kwa kurelax sana. Hatukupata shida sana. Kwa big up, na hisi na itakuwa clip moja tamu. Itakuwa clip moja nzuri. Ni kwamba location gani ilikuvutia wewe binafsi?
To be honestly, there was a part of studio. It was great, awesome, boom. Nothing to say more.
Okay. Thank you.
Thanks a lot, bro.
Make my heart take
Kitu nilichoshindwa of course ni kitu kimoja tu. Kwenye swala la financial ndio ilikuwa tatizo. Kwa hiyo niliweza kwa uwezo wangu, lakini of course nilikuwa kidogo sikuwa vizuri kwenye swala la financial. That's why vitu vingi vilifail.
Changamoto ambayo nimeikuta ni tulikosa taa. Taa tulikuwa nayo hii moja, hapo sasa ambayo tulikuwa inabidi tushuti ni chini ya chumbani. Unaona? Afu taa ilikuwa hii moja tu. Nilipata changamoto sana.
And how did you overcome that obstacle?
Katika Jinsi ambavyo tuli overcome, kusema kweli, tulijaribu kucheat ionekane kama kuna taa mbili. Umeona? Kwa ambacho tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunadundisha ule mwanga upande mwingine, sawa? Yaani tunadundisha labda huku. Ili yani maana ule ukuta ulikuwa mweupe. Kwa ukuta mweupe rahisi sana una reflect. Yaani unadundisha mwanga, sawa, alafu unausoftisha. Unaona? Kwa ambacho tulikuwa tunakifanya ili si ionekane tuna taa, yani tumejaa taa, tukawa tunaimulika tu ukutani kwenye ukuta, tukawa tuamuliki sasa raia. Maana tulikuwa tuna taa mbili, ningezitumia direct kumulika, ningetengeneza picha ya shape ambayo naitaka.
Okay. Na ulihisi ulikuwa na uhitaji wa vitu vyote ulivyokuwa unavihitaji kwa ajili ya kufanya makeup?
Yeah.
Ulihisi ulikuwa na mahitaji yote uliyokuwa unayahitaji kwa ajili ya kufanya makeup?
Alikuwa hajatimia.
Hajatimia. Kwa hiyo ndo nini ni sehemu gani ambayo uliona ni ngumu sana kwamba na shoot hapa lakini yani basi hii kipande ni kigumu kweli yani?
Yeah, ni pale ambapo tulikuwa sini ya chumbani. Ile wakasema ni mchumu mdomoni. Ile kwangu ilikuwa ni ngumu.
Kwa nini ilikuwa ngumu? Kumchumu tu mdomoni mbona kitu kidogo?
Hapana, sasa ningeanzaje kumchumu mdomoni? Nilishindwa, yani ni kitu chenye niliogopa.
Nitajie kitu ambacho huwezi kukisahau kwenye project nzima.
Kitu chenye ambacho siwezi nikakisahau. Sini tuko pole lini?
Eh.
Ile kushikana shikana mikono, kuvutana vutana nini ile.
Mambo ya kuchota.
Nini nini. Hamna. Ile nilipenda.
Uliipenda sana.
Niliipenda.
Kwa nini Give More?
I Give More kwa sababu ni real situation ambayo ishanitokea. That's why nikawa namwambia mpenzi wangu aendeleze kunipa kile anachonipa.
Baby, give me, give me more. Baby, give me, give me more. Give me, give me more. Baby, give me, give me more. Baby, give me, give me more. Give me, give me more.
Unadhani kuandika story ile kulitosha sana kuelezea hicho kitu unachotaka kukielezea?
Haijatosha, that's why kama Mungu akitubariki, yamkini kunaweza kukawa na kitu kizuri na kukawa na mwisho wa story.
Tula mwonekano gala looking for. I swear ukinimwaga mimi ni kifo. Baby, give more. Jinsi unavyokata miuno, jinsi unavyonata miguno, una na na kifua